Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Tumaini Kijangwa.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza namshuhudia mdogo wangu wa mwisho. Tarehe 28 mwezi wa 5 tulipigiwa simu kule Tanga kwamba hali ni mbaya.
Alikuwaje?
Alikuwa anaumwa sana, hawezi kutembea wala hata kuongea, nilimkuta hawezi kuongea.
Hata alikuwa amekata mpaka na kauli.
Alikuwa haongei, hana kauli, hata kula lazima mkamate mdomo.
Sawa.
Tulimbeba tukaja naye hapa tarehe 29. Baada ya kuja naye alikuwa na kwikwi siku tatu zote. Baada ya kuingia tu kanisani kwikwi ikakata.
Ikakata pale pale.
Hapo hapo kwikwi ikakata. Tumeingia ibadani, ibada inavyoendelea nafunguliwa. Baada ya kupokea tukamtoa nje. Tukampa chakula akala mwenyewe.
Kala mwenyewe.
Kabisa.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi yenye ujazo. Piga tena na vigelegele vizito.
Tulikuwa tunampeleka hata chooni kwa kigari, hawezi kutembea kabisa.
Alikuwa ni wa kupelekwa mpaka chooni.
Na kigari hawezi chochote.
Lakini baada ya maombi
Baada ya maombi amepona, ni mzima.
na yuko mzima kabisa.
Nimemrudisha mwezi wa 7 nyumbani.
Amepona.
Amenenepa, baba anamuuliza, wewe umevimba?
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Ushuhuda wangu wa pili, nashuhudia watesi wangu, wazazi wake wawili wote wamepata stroke.
Wamepigwa na stroke.
Ndio.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Ushuhuda wa tatu, baada ya kuchukua kadi ya partnership, binti yangu ananiambia, mama, usiku kuna baba anakuja kunibeba, ananipeleka gizani, lakini huko gizani anakonipeleka ananiambia anakukata viganja vya mikono na miguu.
Kwa maana yake binti yako alikuwa anatumikishwa nyie hamjui, ila kuchukua kadi ya partnership ndio ikajifunua vyote hivyo.
Ndio.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vya kutosha kwa Yesu hapo alipo.